Total package.
Sasa ninahitaji kutengeneza amplifier kwa ajili ya headphone zangu ambazo nikiwa nitumie on air. Lakini sasa mixer kama mixer haiwezi kugawa headphone tatu na unakuendelea. Kwa hiyo na hata kama itagawa kwenye moja haitakuwa na sound kubwa kiasi kwamba mtu anayevaa aweze kusikia vizuri. Sasa napata wapi amplifier? Sasa sina hela kununua amplifier ya phone maana ni expensive. Nikawaza, nikafikiria, nikapata option hii. Hivi ni viredio ambavyo vinanunuliwa kila sehemu ambayo mtu anataka kununua. Sawa. So, ni kipya kabisa na so ni hiki hapa. Tunavijua vinalia sijui subwoofer sijui na nini and stuff like that. Anyways, mimi nataka hiki ni kizima kabisa kipya. Nataka hatukiharibu lakini tunajaribu kutumia kama amplifier kwa sababu mechanism yake kama unavyofahamu, kama unavyojua hivi ni viredio ambavyo vinauzwa vingi tu. Kwa hiyo mechanism yake hii ina play USB card, aux na nini. Sasa mimi hapa nitatumia aux. Aux ndio kwangu mimi ni important kwa sababu aux ni inapokea sauti. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitatoa sauti kutoka kwenye mixer, sauti ya headphone itaingia kwenye aux, na maana itampa huyu jamaa sauti. Huyu jamaa atatoa sauti hapa, sauti ambayo inatoka kwenye headphone. Kwa sasa mimi nataka hii sauti ya hapa ndio ije kwenye masikio yangu ili niweze kusikia. Lakini huyu jamaa hana tundu la earphone. Kwa hiyo ingekuwa kuna tundu hapa ingekuwa rahisi, kwa sababu nilikuwa naingiza sauti hapa kwenye aux, alafu huku natoa inaingia kwenye phone amplifier na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio amplifier. Sasa kwa sababu hakuna tundu la earphone, itabidi tutolee ndani. Kivipi? Itabidi tufungue hiki alafu tukate waya wa speaker ambao umekuja kwenye speaker hapa juu. Tunaanza kufungua. Sawa tu. Sawa, tumefungua. Kwa hiyo hiki kinafunga kama hivi. Kwa hiyo sasa hiki kina waya wa speaker mmoja ambao ni waya ambao umetoka kwenye motherboard huku chini umekuja kwenye speaker ya juu. Sasa ninachokifanya, tunatakiwa tukate huu waya wa speaker. Tusije tukang'oa juu wala chini, tunaukata waya wa nini? Wa speaker. Okay. So tukiukata tunapata pande mbili. Hii ilikuwa imeunga hapa. Kwa hiyo ndio speaker ambayo nasikiaga bonge ya sound. So hii hatuna kazi nayo, ila hatutaitupa kwa sababu ya kuweka usafi kwenye hii kidude. Sasa hapa tuna waya ambao umetoka kwenye earphone. Tuna earphone tatu ambazo zinatakiwa zitoke hapa. Sasa tuna waya ambao unatakiwa ziingie hapa. Kwa hiyo hizi earphone tatu zimetoka zimeingia chini. Huku chini zimekuwa converted mpaka tumepata waya mbili ambazo ni hizi hapa. So hizi waya mbili ni simple mechanism. As a black and white, black and I mean black and red zinaingia kwenye black and red. Mechanism fulani tu ndogo ndogo ambayo tutakuwa tuwe makini. Yeah, okay. Kama unavyoona. So chubua. So nimechukua hizo part mbili. So sasa hii tuangalie tutaipitisha wapi ili iwe friendly, kwa sababu hii hatutaitumia tena kwa USB, hatutaitumia tena hichi kitu, tutatumia kama tu amplifier. Kwa hiyo tunaweza kutafuta sehemu yote ambayo inaweza kutusaidia kupitisha huu waya ili usije ukajivuta. Maana hapa kwenye USB kuna kama kasehemu hivi, kwa hiyo ili tusitoboe pembeni au wapi, tunaweza tukapitisha hapa. Sisi ili kufanya isirudi nyuma zaidi, tutafunga kidogo, sio lazima sana, lakini ili kufanya tu kuweka umakini kwamba isije ikatoka, you know, ni mechanism homemade.
Okay, tushapata. Kwa hiyo sasa karudi nje, tukavuta nje kidogo. Ugh. Come on, come on, come on, come on, go back outside. Kabisa hata. Kivuta vibaya unaweza ukakata nyaya ndani kwa ndani, kwa hiyo inabidi makini kidogo. Rudi ndani vizuri, natengenezea mazingira ya kukaa vizuri ndani. Yaani usio uchafu, unaelewa? Yaani issue ni uchafu. Okay. Hamna uchafu tena, au sio? See, clean. Kwa hapa so tushakaingiza kadhe ketu. Tunakifunga sasa kama nilivyokuambia black na black, sababu kuna waya mbili, black and red. So black and black. Pata connection nzuri. Fix it at home bwana. Sometimes mafundi wanatulia sana hela zetu wazee. Unakuwa tuna akili ya kujiongeza ziada. Make sure una kitu kinaitwa tape. Tape. Sijarudishia kila kitu chake na nini. Tunataka tujaribu system tuliyoifanya hapa inafanyika sawa sawa. Hapo muziki unalia. Na mimi ninachotaka kufanya ni kujaribu headphone yangu sasa, vile ambavyo nataka ifanye. Lakini kumbuka lazima nitoe sauti kwenye headphone ya mixer na kupeleka kwenye so cable yetu ya AV, no, cable yetu ya stereo cable. So mixer inatumia jack pin kwa inaenda kwenye earphone, then tuna replace our battery. Iko hapo battery, au sio? Twende tukawashe sasa. Kuwasha ni hapa, au sio? Mzigo umewaka ama vipi bwana? So kama mzigo umewaka hapo, ina maana sauti hatujasikia ile tuambie kwamba sio imewaka madudu gani sababu tumeshakata speaker. So tunaweza tukachukua tukaangalia kwenye phone nini kinapatikana, au sio? Sawa, tunasema kwenye phone na tuna vichwa vikubwa. Oxy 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 kwa hapa. Sauti kubwa, sauti kubwa kabisa. Umeona napunguza hapa, sauti inakuja huku kubwa sana sababu imekatiza. Kwa hiyo nimepata nilichokuwa nataka. Ningeweka moja kwa moja ningehangaika sana. Kwa hiyo nimepata amplifier ya headphone yangu. Kwa ninachokifanya mimi na namaliza kazi yangu tayari hapo, nimemaliza, nimesha confirm kwamba kinafanya kazi vizuri. Oxy, umesikia imesema Bluetooth mode. Okay, let's double nikusikizishe. Let's say hapo ni let's say FM mode, radio, Bluetooth mode na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sauti inatoka kwenye mashine inaingia kwenye mixer. So nisha confirm, kwa hiyo nazima. Sasa hivi sio radio tena, ni amplifier yangu. Nimezima amplifier yangu, kwa hiyo imekuwa iko chini. So what am I doing? Narudishia usafi. Yaani mimi ninachozingatia kwenye hivi vitu ni usafi, kwa sababu bwana, nakutana na mtu kama Dupa hapa, yeye hajali usafi, yeye analifungua tu, analifunga tu. No, ni usafi at least kibaki vile vile, hata kama umekitumia kwa namna nyingine, lakini usafi unaendelea ku maintain. Kwa hiyo poti ya kwanza iko wapi? Done. Nimefunga vizuri kabisa, umeona? Like why imepitia hapo kwenye USB, sababu I'm not going to use the USB anymore. So naibakiza tu sehemu yangu ya charger kwa sababu nitatumia charger sana na vitu kama hivyo. So hiyo ni battery imekaa hapo. Kidide ni kipya kabisa, hatujakiharibu. Kama tutataka mtu kukitumia siku nyingine tutarudishia hizo speaker yake hapo katikati. Kwa hiyo sijakiharibu in such. Ndipo unajua kwa sababu jamaa ndiye mharibifu sasa sana. No, I didn't destroy it. A good as new. Sema tu imekuwa na cable iko tied up. Nikificha hapa chini sio kesi, nikiweka kokote kule sio kesi.
Shida tu kama sauti itoke huku ifike kule chini ikampate huyo jamaa hapo chini amalize. So kama unataka kutengeneza amplifier yako na ya sauti, hivi vidude vinaweza kutumika kama amplifier kwa namna moja au nyingine. You just have to be creative and do it. This is Moro Online Media.